Mtazamaji, shughuli ya kuwasaili makatibu wateule wa wizara mbalimbali imesitishwa rasmi baada ya spika wa bunge la taifa Moses Wetangula kuandikia wenyeviti wa kamati mbalimbali za bunge kusitisha shughuli hiyo mpaka pale kesi iliyowasilishwa kotini ya muungano wa mawakili la LSK itaamuliwa. Nayoma Sampao na taarifa hiyo.
Kufuatia kesi iliyowasilishwa na chama cha mawakili nchini LSK katika mahakama ya kuamua mizozo ya wafanyikazi, Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula ameamuru kamati mbalimbali zilizokuwa zikifanya zoezi la kuwapiga msasa makatibu 51 walioteuliwa na Rais William Ruto kusitisha zoezi hilo mpaka kesi hiyo itakaposikilizwa na kuamuliwa. Katika kesi hiyo, LSK linadai kuwa Rais William Ruto hakuzingatia masuala ya uwakili wa maeneo ama masuala ya kijinsia katika uteuzi wake. Zoezi la kuwapiga msasa makatibu hao ilianza rasmi Jumatatu na ilitarajiwa kukamilika Ijumaa tarehe 18. Kufikia sasa makatibu 22 wamepigwa msasa na kamati tofauti tofauti ndani ya siku mbili. Kamati zingine tayari zimekamilisha shughuli nzima na tayari zimejitenga kuiandika ripoti ambayo itawasilishwa bungeni. Shughuli hiyo ya kuwasilisha ripoti hiyo haitafanyika ilivyotarajiwa, kwani spika wa bunge Moses Wetangula amewaamrisha wenyekiti kusitisha shughuli hiyo mpaka pale mahakama itakapotoa mwafaka. Katika kampeni zake kabla ya kuchaguliwa kama rais, William Ruto aliahidi kuzingatia masuala ya jinsia katika uteuzi wa mawaziri na uteuzi katika vyeo tofauti tofauti serikalini. Kati ya makatibu 51 walioteuliwa, 11 pekee ndio wa jinsia ya kike, jambo ambalo limewakera vikali wa Kenya. Kesi hiyo ya LSK imenakiliwa kama mojawapo ya kesi za dharura na inatarajiwa kusikilizwa tarehe 21 mwezi huu. Nayoma Sampao, NTV.
And we were actually winding up, so just introduce yourself for.